Kuongeza duka lingine la tano.
Tunashukuru sana na hawa sio ma brothers tu.
Ndio.
Umeelewa? Huyu akizuia cheki mzigo hautoki ujue.
Okay.
Ya, huyu anaitwa Mohamed Ghalib. Yeye ni future president naweza kusema wa GSM.
Okay.
Umeelewa? Yeye ndo first born wa Mr. GSM.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa zaidi, na tuko hapa pia na Mohamed Ali na yeye future CEO.
Okay. Sawa.
Ola bwana. Lakini kikubwa zaidi tunachoweza kusema ni kwamba kama tunavyojitahidi kuwepo kila mahara, kwa sababu unaona kama GSM Home iko sasa hivi mpaka Dodoma, tuna mpango wa kwenda Mwanza, Arusha, umeelewa, na Kenya, Uganda, kila sehemu. Lakini tukianzia kwa hili ambalo lilotuleta hapa leo ni kwamba unajua ukanda huu watu wengi walikuwa wengine, kuna wengine siku hizi hawataki kwenda sijui Mlimani City ahangaike, au mwingine aende town, unakuta yeye movement zake zinaishia tu huku huku. Kwa hiyo tunachojaribu ni kumfuata mteja alipo, na ukiangalia kweli hili duka liko Masaki na vitu vyake vina hadhi ya kimasaki Masaki na Oyster Bay. Kwa hiyo kwa wateja wetu hatusemi kwamba mtu ambaye ana hadhi hatakiwi kuja duka hili. Uzuri wetu ni kwamba duka hili la Mikocheni pamoja na la Salamanda Tower Town na pamoja la Mlimani City na Pugu Road, yote furniture utakazozipata hapa na kwingine pia unaweza kuzipata, lakini tunachofanya kwamba kuwasogezea wateja wengine karibu. Unajua kama huku unakuta kuna raia wengine wa kigeni hawajui maeneo vizuri, lakini akipita hapa anaona
Okay.
kumbe mzigo unaweza kupata hapa hapa jirani.
Umetuambia hiyo imekaa kimasaki Masaki. Na maana tupo tofauti wa GSM Home ambayo inapatikana Mlimani City na hii ambayo inapatikana hapa.
Ndio maana nimejisahihisha kwa kusema kwamba furniture utakazozipata hapa au vitu utakavyovipata hapa pia unaweza kuvipata kwenye maduka mengine ya GSM ya branches zingine zilizopo, ila ili la Masaki hapa, kwa maana nasema kimasaki Masaki kulingana na deco unavyoiona na nini, ukiingia mwenyewe unaona kabisa kuna manake, kama hapa nikijiseti nikapiga zile picha zetu za Instagram afu nikidanganya nikasema niko home, unakubali mzee, unaingia kingi.
Yeah, lazima uko nyumbani. Okay.
Nikichagua kochi langu moja pale la yellow, si unajua kabisa mkubwa aliko yuko home.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo advantage kwamba hili duka tumejaribu kulitengeneza pia likae kiposh posh kama watu wenyewe wa Masaki.
Young CEO, nataka nisikie neno moja kutoka kwako, mmejipanga vipi kuendana na kasi ya kibiashara sasa hivi? Tunajua maduka ya furniture yako mengi.
Kwa ufupi, kusema ukweli, tumekuja tunawaletea bidhaa wananchi na tupo tayari kufurahisha wananchi.
Okay.
Karibuni, waje tu GSM.
Waje tu GSM. Okay, sawa. Tuachie Ommy Dimpoz huyu tunaye sana kwa sababu tuna mengi sana ya kufahamu, alikuwa Ugiriki na nini. Ommy Dimpoz, hongera kwa project mpya.
Asante sana, shukrani sana
Okay.
na furahia manake ina masaa 6 tangia itoke, lakini mapokeo sio mabaya kulinganisha kwamba ndio kuna wengine walikuwa kidogo wanasema Ommy tunamuona tu matangazo ya GSM, pengine ameacha mziki na nini na nini.
Ndio. Ama muziki.
No, mwisho wa siku hata GSM pengine isingeniona kama nisingekuwa Ommy Dimpoz, you know.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwaudhi na kuwakera mashabiki zangu kwa sababu labda tu kuna channels zingine za kimaisha zimefunguka, you know.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu.
Sawa.
Yeah.
Comment gani zilikuwa zikikukwaza sana hasa kipindi ambapo umekaa nyuma kidogo unaangalia mambo ambayo yanaendelea na watu wakitaka muziki mpya pia? Mashabiki naamini walikuwa wakikufuata mpaka DM.
Yeah, ilikuwa ni zile comment za kwamba da, yani umeshalizika, wengine mashabiki zako tunaumia. Unajua katika maisha lazima upate hata watu wawili watatu wanaokukubali. Wanaweza wakawa hata watano ambao wanaweza kabisa akawa analia. Sometimes mtu ananitumia voice note, yani anaongea kwa ile tone unamsikia kabisa na huzuni, bro unatoa lini ngoma?
Hisia kali.
Mbona hivi na hivi, sisi tunanyanyasika mtaani, wewe sisi tunakukubali na nini? Hadi unajiuliza hivi kweli kumbe na watu wananikubali mpaka mtu anafikia kusikitika kiasi hicho, you understand? Kwa hiyo hicho ndo kitu kilinipelekea nikasema okay, nilikuwa najiandaa na mambo mengine ya kazi kibiashara, lakini nikasema sasa hii ni time ya kuwaletea album wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hii iliyotoka ni moja ya single na ni moja ya video 10 nilizoshoot.
Okay.
Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba ndo baada ya hii kama kawaida kona huonekani tena miezi 6. Yaani break pekee mimi huwa nachukua ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua ni mwezi ambao tunauheshimu.
Yeah. Okay.
Lakini baada ya hapa nataka kuambia ni back to back including na kudondosha album.
Back to back. Okay.
Yeah, kwa hiyo album maybe inaweza ikawa June, July hapo, kwa sababu lazima niwaonjeshe kwanza.
Okay.
Lakini natarajia kutoa album ambayo itakuwa si chini ya nyimbo 15.
Kwenye hapo hapo kwenye album, hizo nyimbo 10 ambazo zipo tayari zina video ni nyimbo ambazo zipo kwenye album au ni
Yes, ziko kwenye album na ni nyimbo ambayo watu hawajawahi kusikia kabisa kama hizi, na kama nilivyosema zile project zangu zote za nyuma zilizopita hazitakuwepo kwenye album.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa pengine nikirelease hata kama nyimbo 2 3, ya 4 itatoka na album kabisa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba hii ni project mpya kabisa.
Hii ni project ambayo inatukumbusha vijana tuwapeleke watu ambao tuko nao karibu kwenye vacation kidogo.
Yeah, lakini unajua hii ni kawaida yangu, kama umenizoea mimi, sitaki kukosea, kama kuna mtu anaweza kunisahihisha pengine, lakini kwa kumbukumbu zangu nilikuwa msanii wa kwanza ama miongoni mwa wasanii wa kwanza kushuti video South Africa.
Okay. Kwanza kwanza.
Na unakumbuka hiyo nilikuwa single yangu ya pili. Nimetoa Nainai, single yangu ya pili baadaye, tunazungumzia kama miaka 8 au 9 iliyopita.
Baadaye.
Nikaenda mimi nilikuwa nafikiria nasema sio kwamba nchi yetu mbaya, lakini ile kujaribu kuchanganya ladha na nini. Ndio maana unaona hata siku hizi na wenyewe wazungu wanakuja kushuti pia Afrika, kwa sababu kuna vitu wanavitaka kwetu kama sisi ambavyo vingine huko hatuna, tunavitaka mandhari sometime ya kule. Kwa hiyo hiyo ni mara nilikuwa wa kwanza, na nikaa pia wa kwanza kushuti Uingereza, kama unakumbuka Ndagushima. Umeelewa? Nimeshuti Lamborghini sijui nini. Kwa hiyo mimi vitu hivyo ni vitu ambavyo napenda na huwa najaribu long time. Labda hii kwa hii new generation, kizazi cha sasa hivi cha Instagram ambacho hakijui, mkawakumbushe kidogo.
Wakakuta enzi zako zile. Okay.
Sina ngoma nyingi lakini legend.
Ngoma chache lakini umechukua nani zako, points zako muhimu.
Lakini legend.
Ngoma 10 nyingine ambazo zina videos umeitangaza Tanzania yetu au umeendelea kuwatangaza
Tena kuna moja nikikwambia nimeshutiwa hapa hapa Tanzania, lakini the way ilivyo nyumba na kwanza nimeshutia katika the most expensive house in Tanzania.
Wapi hiyo?
Ndio maana nasubiria video tu ikitoka, lakini nimeshoot katika the most expensive house in Tanzania. Umeelewa bwana?
Au ndo nyumba ya Bakhresa?
Sasa tususubirie ni lini, ni wapi, ni nyumba gani, lakini pia hiyo manake najua itakuja mambo ya Santorini, watu wataleta maneno, kwa hiyo mnaenda kutangaza utalii wa Ugiriki na nini na nini.
Au ndo nyumba ya Bakhresa? Ugiriki.
No, it's just opportunity imetokea nikashoot kule, lakini it doesn't mean kwamba Tanzania hatuna sehemu nzuri za kushutia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata hiyo video ikitoka pia itawashtua Tanzania, kumbe sio Tanzania tuna eneo zuri na tuna vitu vizuri na tuna nyumba nzuri za namna hii. You understand?
Okay.
Yeah.
Sawa, tuna msemaji kwenye tasnia ya muziki na ni story ambayo imekuwa kubwa siku mbili hizi.
Tivu yake mzee wa voko.
Mzee wa Voko, yes. Umepokeaje pia kwanza uteuzi wake na hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii? Point ya Ommy Dimpoz iko wapi? Una support kilichofanyika mbele ya Fid Q au unapinga nawe kama ambavyo wamekuwa wakipinga wengine?
Nafikiri mjadala umezuka kwa sababu ile imani kwamba Steve hayuko deep sana kwenye mambo ya mziki. Kwa maana labda inaweza ikatokea akaulizwa maswali ya msingi kuhusu mziki akawa pata kigugumizi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe unaweza ukaniuliza maswali ya msingi kuhusu Bongo Movie, umeelewa, labda sijui mambo ya script.
Kushindwa kujieleza.
Unajua kuna zile lugha za kitaalamu za mambo ya filamu.
Okay.
Kwa sababu mimi sio mtu wa filamu kidogo itani, hata wewe kwenye tasnia yako ya uandishi ingetokea pia ametokea msemaji ambaye sio mwandishi wa habari, na nyinyi pia ingekuwa topic kwenu. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo topic ilipotokea. Kwa hiyo kila mtu ameelezea pointi zake.
Okay.
Mimi siko katika upande wa kumpinga Steve, wala siko katika upande wa kuwapinga wale ambao watu wote ambao wameiongelea hii mada tofauti. Mimi naamini hapa cha msingi ni kutafuta solution.
Okay.
Kwa sababu siamini pia kama Steve alienda kuiomba ile kazi yeye mwenyewe kwamba jamani niteueni mimi.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu labda tujiulize kwamba walompa hilo jukumu walifikiria kitu gani na kwa nini, na kama ameonekana labda hafai na nini. Yani ni vitu vya kukaa chini, kwa sababu mwisho wa siku wote tunahitaji tu industry zikue, sisi wote ni wamoja, hatuhitaji kuingia kwenye mtafaruku kwa sababu labda fulani amepewa hivi. Steve bado ni ndugu yetu, ni kaka yetu, lakini kama ikionekana viatu alivyopewa havimtoshi, basi yeye mwenyewe anaweza kusema bana, mimi asanteni. Lakini kama wakikaa chini tena wakasema bana, basi tuendelee naye. Kwa hiyo yeah, mi I mean,
Uko sawa. Wewe una tatizo.
mimi mwenyewe naweza kujisemea mzee wangu, sisubiri hata mtu anisemee.
Okay.
Okay, Ommy, sasa hivi kumekuwa kuna utaratibu wa wasanii kuandaa matamasha yao, na miaka nyuma tukikumbuka vizuri imekuwa ikishindikana kwa wasanii kutokana na mitaji, kwa sababu matamasha kama haya huwa yanachukua pesa nyingi sana. Lakini kwa macho tu ya nje ukikuangalia Ommy Dimpoz, pengine unaweza kuwa kati ya wasanii ambao wana vigezo vya kuwa na matamasha yao, kwa sababu pengine labda unaweza kuwa na hiyo pesa ya kulipa wasanii kuzunguka nao au kuleta msanii yote kutokana na lifestyle yako jinsi ilivyo. Haujafikiria sasa time ya Ommy Dimpoz sasa hivi kuwa na tamasha na yeye au kuwa na tour au kujitokeza hata kwenye baadhi ya matamasha ambayo wasanii wenzako wanafanya?
I mean, unajua hii swala la watu kuwa na show zao ni kwa sababu tu ya industry yetu kidogo, uchanga wake, na ni watu wachache pengine wanaopata mapato, umenielewa, ambao watu wanaweza kuafford kufanya matamasha yao binafsi. Lakini ukiangalia kwa nchi zingine za wenzetu, wasanii wengi hata hapa hapa tu Afrika, watu wengi wanajiandalia tour zao wenyewe, iwe group au iwe msanii mmoja like a individual. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa upande wangu mimi, nataka kwanza ni focus kwenye album. Wakati album inapotoka ni rahisi sasa kuja na tour. Na tour sometime muhimu ni content. Unaweza ukawa hauna hela mfukoni, lakini kama una album iko hot na ukienda kwa sponsors ukaongea nao, inategemea unataka ufanye tamasha la ukubwa wa kiasi gani. Lakini I'm sure kabisa kama umetengeneza mziki mzuri na una mapokeo mazuri, basi hakuna sponsor ambaye atashindwa kukusupport au kutia hela yake, kwa maana kwamba anajua kwamba na yeye shida yake.
Burudani kama imeguswa kwa kiasi kikubwa sana Dodoma na hapa pia Dar es Salaam pia.
Na Dar es Salaam.
Kwa upande wako unahisi zinaweza zikatufanya pia muziki wetu kaenda mbali kama ambavyo tunaona tunaenda kufanya shows na tour na nini?
Unaona kama Rwanda wana Kigali ya Arena, mimi nimeshakuwepo pale. Kwa hiyo kwani kama Rwanda wanaweza kweli, sisi Tanzania tushinde? Kwa hiyo ni wazo zuri, na kama serikali imeamua kulifanyia kazi na tumeonyeshwa michoro, tunaomba Mungu ndoto iweze kwenda kutimia, lakini itatupa challenge kwa sababu msanii utakapoona msanii mwenzio amejaza ile arena, na wewe itakuwa changamoto kwako kwamba watu 15,000 jamaa ame sold out, na mimi lazima nifanye juu chini, tuingie kwenye ule ushindani waliokuwepo nao wa Nigeria sasa hivi kwamba wanafikiria kwenda kujaza O2 London.
Ndio. Oh, tu. Yeah, sure.
Kwa hiyo na sisi tuanzie kwetu kwenye arena zetu, kwa sababu kwenye hiyo arena ya watu 15,000 watu wakilipa 3,000 tatu, piga mara 15,000 na bado labda umepata hela za wadhamini ukakupa milioni 5, milioni 10, milioni ngapi.
Pesa nyingi sana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, na serikali kama imetufikiria na kweli mpango huo utaenda kukamilika, hiyo big up sana kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu, pia na waziri wetu Mchengerwa. Tuna imani ili jambo linaenda kukamilika. Asanteni sana, twendeni tukale jamani.
Sawa, mzee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.